Cheju, ambapo tumeweza kuona ni jinsi gani watu wanalima na ni jinsi gani na ni kwa kiasi gani watu wanaweza kupata mavuno mengi zaidi. Hapa tuna sampo ya mashamba mawili ambapo kuna kilimo cha zamani na kilimo cha sasa ambacho ni kilimo shadidi. Kwa hiyo tuje kwa mtaalamu wetu ataweza kutuelezea juu ya utofauti wa kilimo cha zamani ambacho ni kilimo cha kutegemea mvua pamoja na kilimo shadidi.
Hapa tulipo tupo katika eneo la sampo, ni vitalu vya kilimo cha mpunga, ambao kilimo cha kumwagiliaji maji na kilimo cha kutegemea mvua ambao tunaita kilimo cha bahatisha. Sasa utofauti kama unavyoonekana kwenye picha yetu, kilimo cha umwagiliaji maji huwa na tija zaidi na kilimo cha kubahatisha ni kilimo cha mvua, kama inavyoonekana kwamba hicho kinakuwa hakina tija zaidi.
Labda kuna utofauti gani wa kilimo hichi cha kutegemea mvua hususan katika uandaaji wa shamba pamoja na kilimo shadidi?
Utofauti upo mkubwa. Kwanza kuna utofauti wa kwamba hichi kilimo cha kumwagilia cha kubahatisha ni cha kusubiri mvua, cha kutegemea mvua. Utofauti wake kwamba hicho ina maana huwezi ukapanda kama hakujanyesha mvua, na kilimo cha umwagiliaji maji hicho hakitegemei mvua, wakati wote unaweza ukapanda. Na chingine utofauti wake, kilimo cha umwagiliaji mvua, kwanza unatumia mbegu nyingi sana, tofauti na kilimo cha umwagiliaji, hasa kwa mfumo huu tunaotumia hapa Cheju, mfumo wa shadidi.
Je, kuhusiana na swala zima la mabadiliko ya tabia nchi unalizungumziaje ili hususan katika kilimo hichi cha shadidi?
Kuhusu mabadiliko ya nchi kwa kilimo cha shadidi, nalizungumzia kwamba tuwe tujitahidi hasa, kwa sababu hatujui kwamba mabadiliko yatatokea time gani. Tuwe tunajikinga kwa kutumia vifaa ambavyo tutavipata.
Kuna changamoto zipi ambazo unakutana nazo katika uandaaji wa shamba ama utaratibu wa kilimo kiujumla?
Changamoto za uandaaji wa shamba hasa kwenye kilimo vya mpunga kwa jumla, tukianza na kilimo cha kutegemea mvua, kwanza ni tabia hali ya nchi ni changamoto. La pili, unatumia mbegu nyingi sana wakati ni changamoto. Uhaba wa pembejeo za kilimo hichi cha kutegemea mvua pia inakuwa ni changamoto. Kwa upande wa shadidi, changamoto mara nyingi zinakuwepo kwenye ukija maradhi, lakini maradhi yenyewe yanakuwa si ya kutisha sana na tunaweza tukayakinga.
Una ushauri gani kwa wananchi wa hususan wa visiwa vya Zanzibar katika suala la kilimo hususan kilimo hichi shadidi?
Wananchi, ushauri wangu kwamba kwanza natoa wito kwa serikali iwashajihishe wananchi kwamba tuachane na kilimo hichi cha kutegemea mvua, tuingie kwenye kilimo cha shadidi, kwa sababu kilimo cha shadidi ni kilimo chenye tija ambacho unatumia mbegu, ambacho ni kilimo nafuu, unatumia mbegu kidogo, maji kidogo, lakini kipato kwa wingi kama inavyoonekana kwenye televisheni.
Una wito gani kwa jeshi na serikali kuhusu hichi kilimo shadidi?
Wito wangu kwa jeshi na serikali ni kukaa pamoja, kuweka mipango madhubuti, kushajihisha kwamba makambi yetu ya JKU tuachane na kilimo cha kutegemea mvua, tuingie kwenye kilimo cha umwagiliaji na mfumo wa shadidi.